Chaupepo, nikwambie mara ngapi uweze kunielewa?
Sitaki chochote kutoka kwako.
Hivi hiyo elimu unayong'ang'ania ina nini Chaupepo? Elimu si chochote Chaupepo. Kwani utumie muda mrefu kutafuta pesa wakati kuna pesa ambayo inakusubiria wewe uitumie?
Hayo maisha unataka kunipatia mimi au hiyo pesa unataka kunipa mimi, sitaki chochote kutoka kwako.
Nipe nafasi katika moyo wako Chaupepo.
Hiyo pesa unayotaka kunipa mimi, mtumie mamako mzazi. Mimi bado nasoma, nitatafuta maisha yangu na nitapata hiyo pesa.
Angalia unavyohangaika na elimu. Hivi kweli toka asubuhi umekula? Please, Chaupepo. Hii hapa. Ifanye pesa ya kula hata kwa leo.
Hii pesa unayotaka kunipatia mimi, nishakwambia kamtumie mama yako mzazi. Au la, tafuta danga lako alokotesha hizo ndevu ukampe.
Chaupepo, please basi. Naomba unisamehe. Naomba uchague simu yoyote kati ya hizi tatu. Hii au hii au hii.
Kwani wewe huelewi? Kwambie mara ngapi kama sikupendi wewe midevu? Yaani ujana wako ufanyie huko, uzee wako uje kumalizia na mimi. Mimi naheshimu elimu.
Chaupepo, Chaupepo, Chaupepo. Ina maana sijui kutongoza, sijui kuonga, au imekuwaje? Na kama ni malezi huyu anayo. Jamani, pesa nimempa, simu nimempa. Ama kweli binti mgumu huyu. Sasa yaani wewe yaani barobaro kama mimi unanikataa. Yaani barobaro hivi nimetupia. Nimetoka kwa makodi nimedondosha hivi. Mpama kama huu, pesa kama hii, simu tatu hizi. Unakataa? Ndio maana mfaulu nyinyi. Nasubiria ufei na ukifesi kuoi mbwa wewe.
Mdogo wangu Chaupepo, mi nataka wewe usome ili ufike mbali, upande ndege. Mimi kuitwa jina la Kijasho ni kwa sababu ya shida tu. Ukisoma mdogo wangu utaenda Ulaya. Huwezi kwenda Ulaya bila kujua Kiingereza mdogo wangu. Zingatia elimu, achana na hao marafiki zako mdogo wangu.
Kakangu Kijasho, hivyo huoni hizo sigara unazovuta utakuja kuharibika mapafu?
Mdogo wangu, mimi na wewe tupo wawili tu. Nisipovuta sigara, feeling ya maisha itapatikanika wapi mdogo wangu? Acha nivute sigara ili niweze kupata simu ya kwenda kukutafutia nauli ili kesho uweze kwenda shule. Sawa mdogo wangu?
Hata kama kaka, Unatafuta stimu ili mimi kwenda shule. Jaribu kuitunza afya yako.
Cha upepo shoga yangu, mbona upo hivyo? Yaani sijakuzoea hivyo kabisa. Ni kwani shida nini?
Mimi natoka zangu shule nakutana na Kapipi. Mara amenipa simu, mara hela. Mimi hata simuelewi, mtu mwenyewe hata simtaki.
Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo shoga yangu, iweje?
Kwa hivyo vitu bado unavyo au?
Nimetupia simu yenyewe huko. Mimi naipenda elimu, sitaki aniharibie maisha yangu.
Kweli shoga yangu huna hata akili. Yaani kwa usahau wa kutupa simu, kutupa hela kweli?
Ndiyo, shule ndo kila kitu. Mimi nitasoma, nitapambana. Pesa si chochote kwangu. Nikiwa na elimu, nitapata pesa na nitafanya maisha yangu. Ulishaona wapi tajiri asiokuwa na elimu? Mimi nitasoma, nitapambana na nitatafuta maisha yangu.
Yaani unaweza ukasoma na ukakosa ajira shoga yangu. Sema hujatumia akili tu, ingekuwa mimi namchuna na achana naye.
Tifa, shoga yangu, ndo kwanza nimeingia form 2 tarehe 13. Leo hii nianze kuingia kwenye mahusiano. Hivyo na kuingia akilini kweli rafiki yangu Tifa?
Sasa mtu anakufosi, hutaki ufanyeje? Si unamchuna tu mwisho unamuacha, si utasoma lakini.
Mimi simuelewi. Mimi nitasoma, nitapambana, nitatafuta maisha yangu.
Sawa kama umeamua hivyo hamna shida.
Mdogo wangu cha upepo, mimi najua unachokiwazia hapo ni kuhusu mazingira ya daftari tu. Kwa hiyo tusikilizie tomorrow nini? Kwenye mazingira yangu huko kwa wauni ni.
Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe una gari iko nyumbani inasubiria uendeshe ufike unapokwenda, na kuna rafiki yako anategemea gari ya stendi ili afike anapokwenda. Yupi mwenye maisha mazuri na yupi atawahi kufika anakokwenda? Kwani utumie muda mrefu kutafuta pesa wakati kuna pesa ambayo inakusubiria wewe uitumie?
Maisha unataka kunipatia mimi au hiyo pesa unataka kunipa mimi, kamtumie mama yako mzazi.
Kweli shoga yangu huna hata akili. Yaani kwa usahau wa kutupa simu, kutupa hela kweli?
Hebu chukua basi pesa ukale basi.
Karibu. Nakuja. Karibu. Cha upepo. Ina maana mchana ulikuwa unamaanisha kweli?
Ndio.
Nashukuru sana Cha Upepo kuelewa penzi langu na kuelewa pendo langu. Karibu kama hutojali. Nilikuwa nakula chakula. Nilitamani maisha haya toka nilipoanza kukuona, nilikupenda. Hasa vimacho vyako hivyo. Da. Samahani. Nilikuwa nakula wali wa maharage. Karibu kama hutojali.
Asante.
Umekula? Au ushazoea vidale vya kuku? Maana mimi sijajiandaa kama kweli utakuja, maana nishazoea wewe kunidanganya danganya. Eh?
Mimi nishazoea.
Eti si unalala? Basi nashukuru. Ngoja basi nimalize kula afu tulale. Halafu kuna majina natamani kukuita. Nikuite honey, sweetie, mai au baby. Hebu chagua jina ambalo ni sahihi kwako mai. Nichague lipi? Honey, ina maana wewe ni utamu wa moyo wangu.
Lakini baby,
Honey.
mimi nilikuwa na shida na hela.
Honey. Labda nikwambie kitu kimoja baby. Nilichokwambia mimi chochote ninachokihitaji nitakupatia. Niambie tu una shida ya pesa kiasi gani?
50,000.
50,000 tu?
Ndio.
Usijali honey. Nitakupa 60,000, 10,000 utaifanya ya nauli. Sawa?
Sawa.
Naomba nichumu basi. Asante. Nianze mate yako basi. Tema basi kwenye mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inakutosha eh?
Ndio.
Basi. Nasikia hani? Kuna kile Kiswahili wanasema kwamba Nile kwanza au ndo kwanza unakula? Nianze na kipi? Kula au kula kwanza? Hafu ndo nile.
Kula kwanza.
Hafu ndo nile. Kwa nini sianze ndo nile kwanza afu ndo nitakula?
Basi anza kula kwanza afu ndo utakula.
Hey.
Ah, baby, kwani sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 5 kamili.
Mungu wangu, kaka atakuwa kasharudi nyumbani.
Kwa hiyo
Tufanye hata kesho.